Mchezo wa 17 kwa Mbao Football Club, huku ukiwa mchezo wa 15 kwa Simba Sport Club, na unaenda kupigwa mishale ya saa 10 kamili za jioni hii hapa katika viwanja vya CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo basi hali ya hewa ya uwanja kwa kweli mvua imenyesha kubwa sana mchana, viwanja vimejaa maji, lakini haina jinsi, mchezo lazima upigwe. Kama ambavyo tunajua siku ya jana walishuka Yanga dimbani na wakaweza kupoteza mchezo wao, lakini wacha mimi leo hii hapa nikuletee kikosi cha Simba ambacho basi kinaenda kuivaa Mbao pale CCM Kirumba jijini Mwanza siku hii hapa ya leo. Kikosi bana kimekwisha kutoka chini ya mwalimu Sven ambaye amekwisha tuwekea kikosi kwa uzuri kabisa, na mishale saa 10 kamili basi game hiyo itaenda kuchezwa na itaruka live kabisa kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Ukweli ni kwamba kikosi cha Simba Sport Club kipo namna hii, golini akiwa amesimamishwa Beno Kakolanya, huku Aishi Salum Manula bado akiendelea kusugua benchi kwa kile ambacho kinaaminika kwa sasa hivi Kakolanya ni bora kuliko Aishi Manula, lakini pia yupo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Erasto Edward Nyoni, Pascal CG Wawa, Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama, Sharafu Eldin Shiboub, John Raphael Bocco ambaye ndo kapteni wa mchezo huo, Ibrahim Ajibu Migomba pamoja na Hassan Dilunga HD. Huyu hapa anatukamilishia bana kikosi hichi hapa. Mimi kwa maoni yangu nadhani wangekipanga siku ya fainali ya Mapinduzi Cup, sidhani kama basi Mtibwa wangeweza kutibua ule mchezo na kuchukua lile kombe. Hichi ndio kilichokuwa kikosi cha fainali, lakini sio kesi, imeshatokea bana. Wachezaji wa akiba ama substitution benchi yupo Aishi Manula, Gadiel Michael, Tairone Santos, Gerson Fraga, Saidi Ndemla, Francis Kahata Nyambura pamoja naye Rashid Juma. Ndicho kikosi ambacho leo hii hapa chini ya mwalimu Sven kimeaminika kwa ajili ya kwenda kuivaa Mbao Football Club. Wacha tuone ni nini hasa maoni ya wadau mbalimbali kuelekea kwa game hiyo hapo ambayo inaenda kupigwa muda mchache kutoka sasa, na hicho kikosi wamekichukulia vipi? Anaitwa Fam Solomon anasema kila laheri Simba. Babu Jiza anasema all the best mnyama. Ezekieli, mngefanya hivi dhidi ya Mtibwa heshima ingekuwepo mtaani. Ni ukweli kabisa. Lakini mwingine huyu hapa anasema timu yetu siku hizi imekuwa mieyusho, yani gemu inaanza unashika ise. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Rashidi na Hato anasema kikosi cha ushindi kabisa hicho. Zuena anasema kila laheri chama kubwa. Lakini Wilbert anasema Kagere wapi jamani? Yusufu Msabaa anasema mkubwa Mungu Simba nguvu moja. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Katwagala anasema ushindi daima, hiki ndo kilikuwa kikosi cha Mtibwa. Lakini mwingine anaitwa Chiza anasema inshallah Allah atajalia. Lakini Majidi anasema ilitakiwa hivyo mechi ya Mtibwa. Lakini mwingine kuhusiana na kikosi hichi hapa anaitwa Giganti anasema du, bonge moja la kikosi. Lakini mwingine huyu hapa anasema kila laheri Simba, ushindi wetu ni lazima. Mwingine anaitwa Giganti anasema that's what we need. Mwingine huyu hapa anaitwa Faustine anasema hiki ndo kikosi sasa. Lakini Mtakatifu JR Mnyama anasema Mwenyezi Mungu tujalie heri tushinde. Lakini Alberto anasema hiki ndio kikosi kilipaswa tucheze nacho fainali Mapinduzi. Alfred Makoba anasema Kagere hata benchi hayupo. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Chamule anasema naona leo kaamua kuwa serious kidogo. Lakini Uncle Benya anasema mlikuwa wapi kupanga hiki kikosi kule Zanzibari? Lakini official Mkoga anasema best of luck is mnyama. Lakini maoni bado ni mengi. Mwingine huyu hapa anaitwa Lailati, yeye anasema hiki ndo kilipaswa kipangwe kombe la Mapinduzi. Sasa leo tunataka ushindi wa bao 3.
Chris Ezekiel, ushindi muhimu thabiti, Simba nguvu moja, kila laheri Simba Tanzania wamelipokea hilo kwa mikono miwili. Lakini mwingine huyo hapa anasema kila laheri Simba Sport Club Tanzania, pointi tatu muhimu, nguvu moja. Lakini mwingine huyu hapa anasema hivi Mzamiru yupo wapi na Deo Kanda? Lakini mwingine huyu hapa anasema Sheva majeruhi da Simba leo ushindi muhimu. Lakini mwingine huyu hapa amedoubt anasema Kagere hayupo. Lakini mwingine anasema sioni Mbao hata akipata goli. Yaani alivyoona hicho kikosi basi anasema aoni hata kabisa Mbao kama watapata goli hata moja, hata la kufutia machozi hivi. Huo ukiwa ni mtazamo wa mdau ambaye anaifuatilia Simba Sport Club. Susan Bernard amesema nguvu moja. Lakini Official All Star Boy anasema hiki ndio kikosi cha Simba, sio kocha anajaribu jaribu. Bana, nikimalizia na komenti mbili za mwisho, Emmanuel anasema muda wote mlikuwa wapi kupanga kikosi kama hiki mpaka tunafungwa na Mtibwa? Comment ya mwisho ambayo nitamaliza nayo siku hii hapa leo inatokea kwa Godi Wizi, anasema kwa hicho kikosi wakifungwa tu ni raumuni mimi amina kwa amini kwamba Simba baba lao. Comment ni nyingi, sitoweza kuzisoma zote. Hicho hapo ndicho kikosi cha Simba Sport Club, ambapo leo Meddie Kagere hajaonekana kabisa kunako kikosi hicho hapo ambacho kinaenda kuivaa. Basi naizungumzia Simba kwa siku hii hapa ya leo, mwenyeji wa mchezo akiwa ni Mbao Football Club katika viwanja vya CCM Kirumba, ambapo Mbao mashabiki wachache basi wameweza kujitokeza kwenye dimba hilo la CCM Kirumba kuelekea mchezo wa ligi kuu kati ya Mbao Football Club na Simba mishale saa 10 kamili za jioni. Huenda hali ikawa imesababishwa na mvua kubwa ambayo imenyesha Mwanza mchana wa leo, ndio maana basi unaona mashabiki ni wachache sana kuelekea kwa mchezo huo hapo ambao unaenda kupigwa siku hii hapa ya leo. Dakika chache kutoka sasa hivi tunapata kuona nani ni nani na ni nani atafanya nini kunako siku hii hapa ya leo. Cha msingi na cha muhimu, endelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV ili kuendelea kujionea yatakayoendelea katika viwanja vya CCM Kirumba. Lakini wacha ni kuache na msimamo wa ligi kabla ya mchezo huo kupigwa, ambapo namba 1 yupo Simba Sport Club amecheza michezo 14, wa leo ukiwa ni wa 15, ana alama 35. Nafasi ya pili yupo Coastal Union amecheza michezo 17 na alama 30. Watatu yupo Azam Football Club amecheza michezo 14 na alama 29. Lakini nafasi ya nne yupo Namungo Football Club amecheza michezo 15 alama 28. Lakini nafasi ya tano yupo Kagera Sugar aliweza kumtwanga Yanga jana, amecheza michezo 17 na alama 27. Nafasi ya sita yupo JKT Tanzania amecheza michezo 17 na alama 26. Nafasi ya saba yupo Lipuli Football Club michezo 17 alama 25, huku nafasi ya nane akishikilia Yanga michezo 13 alama 25. Nafasi ya tisa yupo Polisi Tanzania michezo 16 alama 24. Nafasi ya 10 yupo Mtibwa Sugar michezo 15 alama 22. Nafasi ya 11 ipo Tanzania Prison michezo 16 alama 21, huku nafasi ya 12 yupo Ruvu Shooting michezo 17 alama 20. Nafasi ya 13 yupo Alliance School michezo 16 alama 20. Nafasi ya 14 yupo Mbao Football Club anaenda kushuka dimbani dakika chache kutoka sasa akiwa amecheza michezo 16 na alama 18, huku nafasi ya 15 yupo Biashara United akiwa amecheza michezo 17 na alama 18. Nafasi ya 16 yupo Mwadui Football Club akiwa amecheza michezo 15 alama 17. Nafasi ya 17 yupo KMC michezo 16 alama 14. Nafasi ya 18 yupo Mbeya City michezo 17 alama 13. Nafasi ya 19 yupo Singida United akiwa amesogea kidogo kutokea kule mkiani akiwa amecheza michezo 16 na alama 10, huku anayetukamilishia na kutufungia mkia akiwa mkiani kabisa ni Ndanda Football Club akiwa na amecheza michezo 17 lakini akiwa yupo na alama zake, akiwa amecheza michezo 17 na alama zake 9 peke yake. Hivyo ndivyo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo upo, na tunaenda basi kuelekea kunako gemu hiyo hapo inayopigwa siku hii hapa ya leo, ikiwa ni ya Mbao pamoja na Simba. Dakika chache kutoka sasa hivi tutapata kuona nani ni nani ama nani atafanya nini. Tukifanikiwa kupata kikosi cha Mbao, basi pia utakisikia mara baada ya kwenda live kabisa kunako mchezo huu hapa. Cha msingi na cha muhimu wewe ni kuwa karibu na sisi ifikapo saa 10 kamili, basi tutakusogezea kabisa na tutakuwa live kabisa na mashindano haya ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea kutimua vumbi kule CCM Kirumba, Mbao pamoja na Simba kwa siku hii hapa ya leo, ikionekana basi hali siyo shwari, uwanja umejaa maji. Mimi nipende tu kukushukuru kwa time yako kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo hadi tamati. Nikuendelee pia kukusii kwamba unachotakiwa ni kuendelea kukaa karibu na sisi ili kuhakikisha kwamba unaendelea kuzipata zile habari zingine zote kali ambazo tunazipata hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Cha msingi na cha muhimu, hakikisha tu kwamba umesubscribe kuwa na sisi. Mchezo huu hapo utakujia live kabisa dakika chache kutoka sasa hivi, ambapo mtanange huo unaenda kutimua vumbi, japokuwa kuna matope, lakini vumbi leo hapa lazima litimuke. Pia niache maoni yako hapo chini, unahisi kwamba pointi hizi tatu anaondoka nazo Simba, anaondoka nazo Mbao au wataweza kugawana? Niachie maoni yako. Mpira unadunda, dakika 90 ndizo ambazo tunatakiwa kuzisubiri na kuziheshimu kuona kwamba watafanya nini. Kila laheri Mbao, kila laheri Simba Sport Club. Ambaye nimekuletea habari hii basi ama kikosi hicho, naitwa Rehema Kavishe, ukiniita Sport Lady Ray Kavishe pia utakuwa hujakosea kabisa. Cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe, lakini pia endelea kutufuatilia kunako mtandao wetu wa Instagram at Dream Online TV.